Hakuna mtu alitoka juu akaanguka chini. Si ati nikiwa daktari ati mimi nina nguvu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Na hii kazi ambayo inafanya ni nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiye ananipatia maelekezo, niambia.
Leo wana nguvu na badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Janet, Janet na pia niko na daktari, na kwa kweli mambo mengi sana yame happen, na mnavyoniona na Janet, Janet ni rafiki wangu wa karibu sana, na kwa kweli we solved everything, and by the way we came into an agreement kuwa niko hapa kumsaidia tu, bali sio mambo mengine vile labda mtu mwingine anaweza fikiria. So daktari kwa kweli anaweza kuambia hicho kitu ambacho nimesema ni kweli because mimi namuogopa daktari na namuogopa Mwenyezi Mungu. So kwa kweli daktari amefanya kazi mingi sana. Daktari ameniambia kweli kuna vitu vingi sana ana plan kufanya vingi vizuri ambavyo vinakuja in a unique way, because unajua anataka kufanya kazi zake ziwe za haraka na chap chap zaidi bila kupoteza muda wote ule. So ameniambia kuna mambo anapanga. Mimi sijui ni mambo gani, lakini ameniambia ni mambo ya super power. Sijui, I don't know what exactly anamaanisha akiniambia hivyo, but that's the exact English alitumia. Sijui kama it was correct, but that's how he told me. So right now tunavyoangalia hapa, Janet ameagree na amesema kwa kweli watatembea na daktari ndio daktari aweze kumfanyia kila kitu kile ambacho anahitaji, because hiyo ndio furaha yangu mimi kuona mtu amesaidika, unaelewa? So Janet akisaidika, hiyo ndio furaha yangu, na daktari pia naamini kabisa mtu akisaidika, hiyo ndio furaha yake. Inakuwaje Janet?
Niko salama sana.
Najua you are so disappointed because your man has done something ambayo sio nzuri.
Very very disappointed. But sasa niko hapa najua nitasaidika. Yes.
So okay, were you maybe ulikuwa unafikiria kitu kama hichi kinaweza happen, labda pesa zako zitapotea na hivyo pesa gari yako iende, vitu kama hivyo?
Nikimpea hizo pesa na gari sikuwa najua anaweza kuwa that kind of person. Ati atatoroka na pesa yangu alafu baadaye aanze kuongea vibaya. Juu hata sijui kama hiyo pesa alishatumia yote ama bado iko. Juu sasa sahii vile niko hata sina anything, niko zero kabisa juu hiyo ndio ilikuwa pesa yangu yote na alikuwa anirudishie after a while.
Okay.
Sasa sijui hata kama ako nayo, sijui hata gari mahali iko juu sikuiona akiwa nayo. So mi nilikuwa nataka tu kusaidiwa.
Okay.
Yes.
Shikamoo daktari.
Salama sana.
Asante sana daktari kwa kuitika wito wangu kila wakati nakuhitaji. Na by the way, sitochukulia, I don't take it for granted because ni una moyo wa kusaidia na moyo wako kwa kweli umefanya watu wengi sana wamesaidika.
Unajua nimeacha ofisi yangu karibu chini ya siku 3-4. Nilikuwa nimeenda Zimbabwe. Kuna vitu ilinibidi niende Zimbabwe niweze kupanga mambo yangu moja mbili ili niweze kukuja na vitu ambavyo vinafaa zaidi kando vile nilikuwa hapo awali, na nikasema kuna watu ambao nilikuwa nimeweka pending kidogo, na mimi mwenyewe najua sababu yangu, ndio maana nimeenda hiyo sehemu na nimerudi. Hata nimefika jana. Nimefika jana na ukaniambia kuna mtu anahitaji usaidizi, na nikabidi nifike pande hii niweze kujua namna gani. Msichana wangu, wakati umeeleza swala lako la pesa na swala la magari, naona ni kama gari yake imechukuliwa, sio?
Imechukuliwa na pesa.
Gari yako ipo, gari yako ipo na pesa yako ipo,
Haijapotea.
gari ipo, kuna sehemu imeegeshwa na ilikwenda kupelekwa wakati tumeniambia, niko nishaiona, ilikwenda kupelekwa upande wa Uganda,
Uganda. Gari iko Uganda.
kupelekwa Uganda, lakini ndio ilikuwa inapelekwa.
Ilikuwa inapelekwa Uganda. Ilikuwa imeibiwa.
Ule mwenye alichukua hiyo gari alikuwa anaipeleka Uganda, lakini haitaenda Uganda. Hata ikienda Uganda bado ndaileta tu, lakini usikuwe na wasiwasi, niko hapo kwa ajili ya masuala kama hayo, na wakati labda na jambo lingine, najua mambo ni mengi na pesa zako zipo,
Na pesa je? Ziko kwa gari ama ziko wapi?
usitaki kujua, lakini hela zipo. Mimi sasa ukiniambia daktari na go ahead, uniambia sasa daktari, mimi nitakuwa nifanyie hivi na hivi na hivi, Sababu nashajua kwamba unataka hela zako zirudi na unataka gari yako irudi. Yes, kupe wasiwasi. Hiyo nitashughulikia na vitu vyako utavipata. Itachukua muda mchache sana. Vitu vyako utakuwa navyo, kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Bora tu tupangane, nione schedule yangu iko vipi, naishughulikia namna gani. Nitakupatia muda mchache tu, vitu zako utakuwa nazo. Kabla nirudishe hizo vitu, sababu ule jamaa ambaye mlikuwa,
Tulikuwa na yeye.
najua alikuwa ni mchumba, sababu nilishaiona, niliona mahali kidogo,
Hatukuwa tumeoana, tulikuwa tuna mtoto pamoja.
haina tatizo. Kwa hivyo hiyo kazi nashughulikia ndio kazi yangu, ndio maana niko hapa. Kwa hivyo isikupe wasiwasi. Jua umekutana na daktari. Unajua kuna watu wanakutananga na watu wapotovu ambao wanakupoteza. Mimi ni mtu mzima, mimi nina watoto ambao ni wakubwa zaidi ya wewe. Wewe ni kama mtoto wangu last born. Mimi ni mtu mzima na wajukuu, na nikisema niweke mambo ya udaktari kando niongee kama mzazi, ndakuchukulia wewe kama mtoto wangu ama kama mjukuu wangu. Na wakati umekuja na usaidizi, unataka usaidiwe na daktari, lazima nikushughulikie ili
Nimeshukuru sana.
mimi kitu ya muhimu ni naona mtu ametendewa haki na vitu zake zimepatikana. Nafikiri yangu ni hayo tu, lakini mtamalizana na huyu kijana, kisha sasa tarudi kwangu nijue sasa mambo yangu naipanga kivipi, nihakikishe kwamba vitu zako zimerudi.
Ni sawa.
So okay, daktari nimeshukuru sana because unajua daktari, wewe ukisema kitu najua kabisa unamaanisha, because unajua hujai ni feli na hujai feli yule mtu yote ambaye anahitaji usaidizi wako, because ungekuwa na wafeli basi ingekuwa vibaya sana na kwa watu wengi sana wangekuwa wanalaumu oh, Lamonike nini nini, but just because kazi yako ni nzuri na unapambana sana, by the way, ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia. Kuna wakati mwingine pia labda kazi nyingine inachukua muda kidogo, uliwaambia kuwa haimaanishi kuwa haufanyi kazi yao.
Kuna mama amenipigia simu juzi, hata si mama peke yake, kuna watu kadhaa wamenipigia simu juzi wakaniambia, daktari vipi? Mimi wakati mtu amenipa kazi na nikuelezea kwamba kazi yako ndakufanyia, haijalishi itachukua muda gani. Unajua kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwamba watu ambao wanadili nao ni wengi, na unaweza ukanipa kazi leo, labda ichukue siku mbili tatu, ichukue labda wiki moja ama wiki mbili, haimaanishi ati kazi yako sijaifanya ama nimekusahau. Unaona, wewe unaweza nipa kazi leo na kuna mwenye alinipa kazi labda mwezi mmoja ambaye iliyopita. Kwa hivyo mimi naendanga kulingana venye nimepanga watu yangu, sababu mimi nadili na watu wengi. Unaona, lazima nishughulikie kidogo, nishughulikie kidogo, nishughulikie kidogo, ili kila mtu aweze kupata haki yake na kila mtu aweze kupata kuridhika na kazi yangu. Sasa unapata mtu ananiambia, daktari, kazi yangu imekawia. Haya, juzi mama yule amenipigia wenye walikuwa wamepoteza watoto, watoto wamepatikana. Haya, ule mama alipata shilingi milioni 6 juzi amenipigia akaniambia pesa yake zimepatikana. Okay, hata kama ilikuwa imekaa kwa muda, lakini vitu zake zimepatikana. Kia muhimu ni kwamba kazi ifanyike. Hiyo ndio ukweli uliopo. Kwa hivyo mimi namfanyia kazi, na raundi hii mambo si vile labda iko venye unaweza fikiria, lakini raundi inafanya mambo moja baada ya nyingine.
Nimeshukuru sana umekuja. Umeitwa na haujakawia sana. Umeacha mambo yako ulikuwa unafanya, ukakuja kusikiza shida zangu, na nimeona kazi yako, umesaidia watu wengi sana na kazi yako ni mzuri, na naomba pia mimi tu nisaidiwe kurudisha gari na pesa. Nitashukuru sana. Yes.
Sasa hamna tatizo. Hamna tatizo. Jua sasa umefika kwa mtaalamu. Jua umefika kwa mtaalamu, na mimi nikisema hata sasa nifanye mambo yangu hapa, lakini nisipokuwa kuna sehemu nakimbia, ni venye aliniita ghafla, ikabidi niache shughuli moja mbili kidogo ili nikuje kwanza, nikuje nikusikize, sababu na prefer kama niko karibu na mtu, na prefer kukutana naye unless labda uwe mbali. Kuna watu ambao wako Marekani ambao nimewafanyia kazi na kazi yakakubalika. Kuna wenye wako nchi za nje, au nafanyanga kazi nikiwa kwa ofisi yangu, lakini kama kuna mtu amebahatika kukutana mimi wanaona kama venye umefanya hivi leo, inafanya kazi inakuwa vile naipanga. Sawa sawa. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Mimi nafanya mambo yangu moja mbili, lakini nitakupa muda mchache tu vitu yako itakuwa imepatikana. Usikuwe na wasiwasi na hiyo.
Okay, daktari, nashukuru sana na pia naamini kabisa atapenda kazi yako na naamini anaposema huyu daktari akisema kitu anamaanisha, so don't think ana joke. So amini kabisa atakusaidia, sawa?
Nimeweka imani yangu yote kwako. So nangoja tu wewe unisaidie kurudisha tu gari na pesa, nitakuwa nimeridhika.
Okay, so daktari, asante sana, sitaka nikupotezea muda wako mwingi sana, na nashukuru sana kwa kila mtu ambaye anazidi kunifuatilia. Nashukuru sana kwa kila mtu ambaye anaonyesha upendo, na nashukuru sana kwa yule mtu ambaye anaamini kazi ya daktari ni nzuri zaidi, na nashukuru sana because pia upendo ambao Janet amekuwa nao kwangu, ule urafiki na undugu ni mzuri sana, so tunazidi kupambana tuone vile tutamsaidia daktari. Asante sana kwa kila jambo, I'm really happy na naamini kabisa utasaidia wengi wale ambao wanahitaji usaidizi wako. So for now what I'll say, it's bye bye till next time. Daktari.
Unajua kabla umalize, sisi wote tuko chini ya jua na kila mtu aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu aliyetoka juu akaanguka chini. Si ati nikiwa daktari ati mimi nina nguvu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Na hii kazi ambayo inafanya ni nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiye ananipatia maelekezo, ananiambia fanyia huyu namna hii, fanyia huyu namna hii. Na leo tu ningependa tufunge na maombi. Ningependa tufunge na maombi kabla umalize. Ndio Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa kila kitu, ndio kila kitu
Ukianza hii kazi iwe rahisi zaidi.
iwe rahisi, sababu lazima kile tumtangulize Mungu. Acha tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako kwa siku ya leo, kwa maana Baba wewe ndio unajua kila kitu ambacho kinafanyika chini ya jua hii, na naamini kwamba hizi nguvu ambazo ulinipa kwa ajili inaweza kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi. Baba, hakuna Mungu mwingine kama wewe isipokuwa wewe mwenyewe. Jamani, ulisema nawapa mamlaka haya ili muweze kusaidia watu ambao hawezi wakanifikia kwa wakati ambao labda wananihitaji. Ni asante kwa maana huyu msichana amekuja mbele hapa na anahitaji msaada kutoka kwangu, na najua kwamba wewe Baba ndio utaniwezesha niweze kumpatia vitu ambavyo vimepotea na niweze kuvirejesha kupitia kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu. Naomba ya machache katika jina la Yesu, na naomba na kuamini.
Amen. Amina. Asante sana daktari, na nashukuru kwa maombi. Maombi mazuri sana kwa kweli, na naamini kabisa itatusaidia kwa hii safari ambayo tumeanza because tumesaidia watu wengi, lakini pia huyu pia ni mmoja wao ambao anahitaji usaidizi wetu. Naamini kabisa daktari, kila kitu kitakuwa sawa. For now what I'll say ni bye bye till next time, na asante sana kwa kila mtu ambaye anazidi kunifuatilia na anazidi kuniaminia kabisa na anazidi kutia subscription pale na like pale, mambo inakuwa ni yelele. Pia comment tafadhali, msio mnasahau. Bye till next time.